Kwa maana wamechukua eneo hawajatulipa, na sisi mimi makamu haya na wajukuu wanane, baba amefariki, nawalisha nini bila kulima? Nakaa watoto wananililia mpaka anatoka jirani kunisaidia kauji. Sasa mimi nakuwa vipi mtu kama mimi? Nakuwa vipi? Hakuna mtu wa kunisaidia. Sasa ningepata haki yangu ningetafuta pali pa kukaa. Mama Samia atusaidie pali wa riziki la kula.
Langu shamba langu liko kule bondeni eka 4.5. Sasa wamenihamisha, nilikuwa nafanya nani hapa hapo makao. Sasa wamechukua serikali hiyo tatupa, tukitupa kiwanja hujapata kujenga na mwenye kujisaidia. Basi ndio mpaka sasa ndio tuliokuja kumwambieni wakubwa, nyinyi mtampelekea mwenyewe Mama Samia anampateni makamu haya kupanga nitaweza.
Mimi eneo langu ni heka 4 ambapo kuna nyumba naishi humo, lakini mpaka kufikia sasa nyumba yangu naihurumia, nalia. Nyumba yangu ile Samia, naomba nisaidie, nyumba yangu inabomoka. Kila ninachoshika naambiwa usishike, acha. Shamba langu silimi. Watoto wangu wananiuliza, baba tutakula nini? Samia mama, utuhurumie. Jeshi letu.
Mazingira ambayo tulipozaliwa tumekulia mpaka hapa, lakini mazingira yetu ambayo tuliokuwa tukiyategemea kwa ajili ya kujitafutia riziki ndo kama hivyo, wamekuja serikali yetu jeshi wametutaifishia mpaka leo sasa hivi hata kulipwa hatukulipwa. Na wengine tuna miji tunajenga, tumejenga miji yetu ipo humo humo, lakini miji yenyewe mpaka sasa hivi ni nyumba za kufanyia repair. Tumekatazwa tusifanyie repair wala tusifanye chochote, mpaka majumba sasa hivi yanataka kutuporomokea mwilini yani. Kwa mama yetu tunakuomba huko ulipo Mama Samia utusaidie kwa hili.
Sasa ni miaka 3 hatuna maelezo ya aina yoyote kutoka kwa hawa ndugu zetu ambaye tulikuwa tumewapa hizo ardhi zetu. Mpaka hatua sasa hivi tuko kwenye mazingira magumu, maisha yetu magumu, watoto wetu kusababisha shida, kwa sababu katika maeneo yaliyokuwepo mna mikorosho, mna miembe na mashamba yetu ya mpunga. Hivi vitu vyote sasa hivi wanamiliki wao. Si kujenga mabanda yetu yale ya kawaida ya nyasi ambaye kutokana na hali zetu jinsi ilivyo. Na korosho zote wao sasa hivi ndio wanaozihudumia. Kwa hiyo kwa hali hii tulimwomba Mheshimiwa Rais ili kwamba atusaidie, kwa sababu tumepuputa vya kutosha.